Mpenzi mtazamaji, nataka nikufahamishe tu kitu kimoja. Maunda alizaliwa tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 1996. Naona sasa hivi Yusufu Mlela pamoja na baadhi ya wasanii wakiwa wameubeba mwili wakiuingiza hapa makaburini. Namuona mkali wenu, namuona Anko Zumo. Huu ni upendo na jinsi gani ambavyo unaona kwamba Maunda Zorro alikuwa ni mtu wa watu. Maunda Zorro alikuwa ni mtu wa watu kwa sababu watu ni wengi ambao wameweza kujitokeza, wasanii mbalimbali ambao wengine hakufanya nao kazi, wengine ni wasanii wapya kabisa, lakini wameweza kufika hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Hapa ndipo atapokuwa makazi yake ya milele, na wasanii mbalimbali ambao wameweza kujitokeza, na mwili wa marehemu tayari umeweza kufika na unawekwa katika nyumba yake ya milele. Baada ya kuwekwa hapo, mwili utashushwa na rifti maalum kabisa ambayo imeandaliwa kushusha mwili huo kwa utaratibu na kwa nidhamu zaidi. Lakini pia watu ni wengi, kila mtu anatamani kushuhudia nini ambacho kinachoendelea hapa msibani, nini ambacho kinachoendelea hapa katika mazihara, nini ambacho kinachoendelea hapa makaburini, katika makaburi ya Majaliwa. Tuko hapa na tunakujuza yale yote ambayo yanayoendelea maeneo haya.